Mtazamaji wa Selphix Media, karibu, na leo tupo ndani ya Street Connect, kipindi ambacho tunafanya mahojiano na watu mbalimbali kujua mambo wanayofanya, kazi, biashara na kila kitu ambacho unapaswa kufahamu kama mtazamaji wetu wa Selphix Media. Mimi naitwa Samre Salum na leo tumetembelea hapa kwa ajili ya kufahamu masuala mazima ya uchoraji, na tuliye naye atatueleza alianzaje anzaje na mpaka sasa alipofikia. Nyuma ya kamera ni Brother Omari Official na wadhamini wetu ni Sefel Sapphire pamoja na Come and Save Decoration. Karibu sana. Naam, moja kwa moja twende tukafahamu tuliye naye hapa mchoraji wetu anaitwa nani? Naam, brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Imran.
Imran.
Ndio, Imran.
Na nani yako, ofisi yako inaitwaje?
Ofisi yangu inaitwa Imarts. Imarts Gallery.
Sawa. Hem, tueleze safari yako ya kuanza kuchora ilianzaje?
Mimi nili develop interest ya uchoraji nikiwa bado mdogo sana. So hiyo interest nikawa ninaongeza skills kila siku. Kwa nikaja kufikia hatua ambayo naweza nikauza kazi zangu za sanaa. Kwa kifupi ni hivyo.
Kichocheo chako ambacho kilikuvutia kuingia kwenye uchoraji ni nini hasa?
Kwenye uchoraji sana sana nilikuwa navutiwa na mtu ambavyo anaweza akamchora mtu kama alivyo. Na pia nilikuwa chuo, kwa swala la uchumi kidogo lilikuwa sio zuri sana. Kwa hiyo nikaona nina kipaji, kwa nini sikitumie kupata chochote kitu. Yeah, so nahisi ni kati ya vitu ambavyo vilinipush zaidi kukikuza kipaji changu kwenye level ambayo naweza nikauza kazi zangu na kazi zangu zikakubalika na watu. Yes.
Katika safari yako ya uchoraji, mchoro wako wa kwanza kabisa ulikuwa ni nini?
Mchoro wangu wa kwanza ni kama maartist wengine tu. Ukiwa unajua jua kuchora, lazima utajichora, yani self portrait. Kwa hiyo mimi mchoro wangu wa kwanza ulikuwa ni mchoro wangu mimi mwenyewe. Nilijichora mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilivyojichora nikaposti. Kipindi hicho kulikuwa hamna status. Kwa hiyo ilikuwa ni Facebook wapi, kwa ukiposti unaona comments, watu wanakumotivate. Yeah, kwa hiyo nikaona ninaweza, nikaendelea na kuchora watu wengine, wateja nikapata na vitu kama hivyo.
Okay. Katika kazi yako ya uchoraji, unachora kwa ajili ya hisia yako binafsi au unachora ili jamii ione kile unachokifanya?
Nahisi ni vyote. Vyote. Kuna muda kuna picha ambayo unachora unajua kabisa hii haiwezi ikatoboa sana kwenye market. Yeah, yani kwa mfano kuna picha ambazo kwa soko la kibongobongo ni ngumu sana mtu kuinunua, yani kuitolea pesa. Na kuna picha ambayo unachora ukiwa una target kwamba hii mtu ataweka sehemu fulani, akiweka sehemu fulani itavutia au vipi. Kwa hiyo lengo lake linakuwa ni kuuza. Lakini kuna zile picha ambazo unakuwa unapeleka ujumbe kwa jamii. Mara nyingi hizo kwa soko letu la Tanzania ni ngumu sana mtu kutoa pesa akanunua.
Okay.
Yeah.
Aina zako za uchoraji ni zipi hasa?
Mimi ni pencil artist, nachora picha za penseli. Mbali na kuchora picha za penseli, nachora picha za rangi, yani paintings. Yeah, nimebezi sana huko. Yeah, pia nafanya zile calligraphy. Calligraphy, uchoraji wa maneno, ya maneno kwa mkono. Yeah.
Kwa mfano mtu akija hapa kama mimi nikisema unichore, unaweza kunichora nikiwa nimekaa hapa au unategemea labda nikutumie picha?
Unajua swala la uchoraji linahitaji utulivu kidogo. Kwa hiyo kukuchora umekaa hapo inawezekana, lakini haitakuwa perfect sana. Sitaifikia ile perfection kama ukinipatia picha yako nikatulia nayo sehemu, then baada ya muda nikakukabidhi. Kwa hiyo live unaweza nikafanya, lakini haitakuwa perfect sana. Itaonyesha image yako kwamba huyu ni bwana fulani, lakini yeah.
Okay. Unajua mtu akiwa anafanya kitu huwa anafanya kwa mudi fulani. Ukiwa unachora unapenda utulivu, unapenda unasikiliza muziki au kipi?
Mimi napenda ukimya. Napenda utulivu. Kama ni mziki, naweza labda nikawa na mtu tunapiga story nini nini, haiwezi ikanipotezea concentration. Tofauti na mwanzoni nilivyokuwa naanza, nilivyokuwa amateur, nilikuwa nahitaji utulivu sana. Ndio maana nilikuwa napenda sana kuchora picha wakati wa usiku.
Yeah.
Sawa, kwenye kazi hukosi changamoto. Changamoto zipi ambazo labda unakutana nazo ukiwa ofisini?
Maartist in general huwa tuna changamoto sana ya soko ya kazi zetu za sanaa. Yeah, tuna changamoto ya soko, lakini mwanzoni tulikuwa tuna changamoto pia ya vifaa, lakini naona sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiagiza nje, kwa hiyo hatuna tena changamoto ya vifaa, lakini soko ndo bado changamoto ipo, japo sio sana. Wabongo hawa appreciate sana hizi kazi za sanaa, ya hawa appreciate. Yani hata ukienda maduka ya urembo wateja wengi ni wa picha hizi za Kichina hizi tunaziita, lakini picha za kuchora ni wachache sana. Lakini wapo ambao wameanza kuelewa kutokana na hizi social networks nini, kuna watu wanaelewa. Yeah.
Ukizungumzia uchache wa soko, labda kuna wakati ulishawahi kukatishwa tamaa kwenye hii kazi yako na ilikuwaje?
Kukatishwa tamaa kwenye kazi yangu, unajua kwa sisi maartist huwa tuna adjust kulingana na soko. Wewe ukichora picha yako ukai appreciate kwamba hii naweza nikauza 100,000, ukakosa mteja wa 100,000, kwa utajaribu kupunguza bei ili uendane na bei wanayotaka. Unakuta kazi wanaikubali kweli, lakini kitendo cha kutoa 100,000 kukupatia inakuwa ngumu. Sasa na wewe inabidi uadjust kwa bei wanayotaka wao ili mfike level fulani. Kwa hivyo ndo tunadili na changamoto kama hizo, lakini bado zinatushusha chini.
Sawa, mimi najua unafanya kazi yako ili kuonekana kwenye jamii. Ni kazi yako hii unataka iwe na athari gani kwenye jamii?
Mimi nahisi kazi yangu mimi ni kumotivate young artists, wale ma artist chipukizi ambao bado wanakuja, waelewe kwamba art ni kazi kama kazi nyingine, kwamba wanaweza wakapata kipato wakaendesha maisha yao kupitia art. Kwa mimi ni kitu kikubwa ambacho nina kitarget especially. Lakini pia ni kusend message to the society. Natamani art iweze kupeleka ujumbe. Kuna artist Tanzania ambao wamejitahidi kufanya hivyo kama kina Masud Kipanya, unakuta anachora katuni yake inakuwa inaelezea maana fulani na watu wanaelewa. Kwa hiyo mimi nilitamani kwa kiasi kikubwa art ifike level ile kwamba inaweza ikaeleza ujumbe fulani na watu wakatumia ubongo wao kuielewa na kuichakatua kwamba ina ujumbe gani kwenye society na ikaleta matokeo chanya.
Sawa.
Yeah.
Hapa tunaona kuna arts mbalimbali kwenye ofisi yako. Mimi nataka uniambie katika hizi arts zako zote, ipi yako ni the best kwenye hapa ofisini kwako? Ipi ni arts yako ni the best yani?
Sasa kwa hapa hizi picha tulizozunguka nazo sio za kuchora. Ya kuchora ni kama inayoendelea nayo. Kwa hiyo kuna kwenye picha za kuchora mimi napendelea sana painting. Painting zile za kuchora kwa rangi. Ni picha ambazo kidogo zina soko kuliko hizi za unazomcustomize mtu, unamchora mtu kama alivyo. Akishaondoka nayo basi business imeisha. Lakini hizi za painting unaweza ukaiduplicate ukatoa prints. Kwa ndo napendelea sana upande wa picha za painting.
Okay, sawa.
Yeah.
Nini neno lako kwa serikali kuhusiana na nyie ma artist?
Sisi kwa serikali tunaiomba iendelee kutusapoti tu, especially kwenye BASATA huku. Zikitokea chances za maartist kuhitajika katika kazi fulani fulani, basi sisi tupo tayari. Na pia kwenye kukuza soko, soko kama nilivyoongelea ni bado ni changamoto, japo sio sana, lakini inaweza ikasaidia. Yeah. Kwa wasapoti maartist wa ndani. Kwa zinapotokea kazi za kiserikali, kazi za mbalimbali tu za kijamii, sisi tupewe kipaumbele kama maartist wa Tanzania, badala ya kutafuta maartist nje au kutafuta vitu ambavyo vimetengenezwa na Wachina au na wazungu, wanaweza wakatusapoti na tukafanya kazi nzuri, kwa sababu wataalamu wapo. Kuna watu wanajua kuchora sana, kuna watu wana vipaji, kwa hamna haja ya kwenda mbali.
Okay, mimi nikushukuru sana, lakini kwa kumalizia kabisa, nini neno lako kwa jamii ambayo inakuzunguka ambao wanaitazama art yako?
Kwa wateja wangu na watu wote wanaoitazama art yangu, mimi art ni kama kazi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo wanatakiwa elewe hivyo, especially kwa wazazi ambao bado wana watoto wana interest ya kuchora, na washauri wasiwakatishe tamaa. Sometimes art inaweza ikakukomboa zaidi ya kitu ulichosomea. Yeah, ko wasichukulie kama kizamani zamani ile kwamba mtu akiwa mchoraji ni mtu aliyepotea, mtu ambaye hana mwelekeo. Sasa hivi mambo yamebadilika sana. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana basi.
Naam, mtazamaji wa Selphix Media, nadhani unatazama hapo kuna michoro mbalimbali ambayo imechorwa na Bwana Im Arts. Tukitazama kuna aina mbalimbali za michoro kama hii pamoja na hii hapa ambayo ni michoro ambayo imechorwa na nyingine ni aina za picha, lakini michoro hii inapatikana hapa kwa Bwana Im Arts. Ukitaka kuiona. Tukiingia ndani tunaweza kutazama hapa na kuona kile ambacho anakifanya Bwana Im akiwa anaendelea na swala zima la uchoraji hapa. Nadhani tunaweza kuona kile ambacho anachokifanya. Kikubwa ni kuweza kumsupport kwenye kile ambacho anakifanya Bwana Im Arts. Si hatuna la ziada. Hii ilikuwa ni Street Connect. Mimi naitwa Samir Salum, nyuma ya kamera ni Brother Omar Official.